Msemaji wa Pentagoni wa kuitwa Patrick Ryder amenukuliwa na chombo cha habari cha Sauti ya Amerika, yani VOA, ya kwamba vituo vya kudhibiti maradhi nchini Marekani vinaikataza Ukraine kushambulia kwa kina maeneo ya Urusi na silaha za Marekani ili kuepuka uwezekano wa kuongezeka kwa vita katika mipaka ya nchi ya Ukraine. Wakati Urusi ilipoanza mashambulizi yake mapya katika mkoa wa Kharkiv mwezi Mei, nchi kadhaa zilisema ziliondoa vizuizi dhidi ya matumizi ya silaha zinazotolewa na nchi za Magharibi dhidi ya malengo ya kijeshi ndani mwa nchi hiyo ya Urusi, ambapo Marekani ilipatia Ukraine ruhusa finyu ya kutumia silaha fulani za Marekani kushambulia malengo ya Urusi karibu na mipaka ya Urusi. Patrick Ryder amerejelea kuwa sera hiyo inayozuia vikosi vya Ukraini kutumia silaha za Marekani zinazotolewa kwa ajili ya mikomo ndani ya Urusi haijabadilika bado. Maana yake bado Ukraini haina ridhaa ya kutumia silaha zote ambazo hupewa na Magharibi kushambulia maeneo ya Urusi. Namnukuu msemaji wa Pentagoni Patrick Ryder alisema ya kuwa nadhani ni muhimu kuelewa ya kwamba tutaki kuona matokeo yasiyotarajiwa ya kuongezeka ambayo yanaweza kugeuza mzozo huu kuwa mpana zaidi ambao unapita zaidi ya Ukraini. Nadhani hili ni jambo ambalo sote tunapaswa kulifikiria na kulichukua kwa uzito mkubwa. Mwisho wa nukuu fupi kutoka kwa Patrick Ryder, msemaji wa jumba la ulinzi kutoka nchini Marekani, yani Pentagoni. Ukraini imeripotiwa kutumia makombora ya ATACMS yaliyowasilishwa na Marekani ili kupiga malengo ya kijeshi ya Urusi huko Crimea, eneo la Ukraini lililotwaliwa kinyume cha sheria na taifa hilo la nchi ya Urusi. Rais Volodymyr Zelensky ameendelea kuhimiza Marekani iweze kuiruhusu Ukraini kuweka malengo ndani ya Urusi ikiwemo viwanja vya ndege vya kijeshi. Naye pia katibu wa jimbo nchini Marekani wa kuitwa Antony Blinken alidokeza ya kwamba vyombo vya habari vya Marekani vimedokeza hivyo inaweza kuiruhusu Ukraini kufikia malengo zaidi ya mapungufu ya sasa katika siku zijazo. Patrick Ryder aliongeza kuwa hajawahi kulidharau kwa namna yoyote tishio ambalo Urusi inaibuka huko Ukraini na wataendelea kushirikiana na Ukraini kuhakikisha ya kwamba ina kila inachohitaji kutetea eneo lake huru na watu wake. Na pia imeripotiwa ya kuwa serikali ya Ujerumani kisiri kabisa ilitoa mfuko mpya wa usaidizi kwa Ukraini kati ya mwishoni mwa mwezi Juni na mwanzoni mwa mwezi huu Julai, ambapo inasemekana ya kuwa karatasi hiyo iliita shehena hiyo kubwa na ilifanyika kwa njia ya kisiri na ilionekana sana. Imeripotiwa hivyo na Bavarian Münchner Merkur siku ya Jumatatu. Kifurushi hicho kilijumuisha vipande takribani 39 vya silaha nzito kutoka kwa akiba ya jeshi la Ujerumani na mashirika yake ya ulinzi, ambapo pia Merkur imeripoti baada ya kuchanganua data ya serikali na imedai ya kuwa Ukraini imepatiwa vifaru vingine 10 maarufu vya vita vya Leopard aina ya 1A5 na magari 20 zaidi ya wapiganaji wa miguu wa Marder yani IFVS pamoja na michango mingine ya ziada. Kulingana na data ya wazi iliyochapishwa na baraza la mawaziri la kansela Olaf Scholz, jumla ya vifaru 1A5 na IFV ya Marder kuelekea Ukraini yameongezeka kuwa 50 na 120 mtawalia. Vifaa vingine vizito vilijumuishwa katika utoaji wa hivi karibuni vilihusisha magari mbalimbali ya uhandisi na kusafisha mgodi, ambapo kifurushi hicho pia kilijumuisha raundi za mizinga takribani 55,000 zenye milimita 155 kwa mujibu wa data ya serikali. Na pia imeonyesha kuwa Ujerumani ina mpango wa kutuma kwa tarehe isiyotajwa vifaru takribani 85 zaidi ya Chui vya 1A5 nchini Ukraini, ikiwa ni sehemu ya mradi wa pamoja na Denmark, ambapo uwasilishaji wa siku zijazo pia ni pamoja na IFVS ya ziada 20 Merkur imeripoti ya kwamba Ujerumani ilikuwa imepanga kuipatia Ukraini Leopards 80 kufikia mwisho wa mwaka 2023, lakini iliangukia nyuma ya ratiba wakati sekta ya ulinzi ya taifa hilo ilipojitahidi kupata vipuri vya vipande hivyo vya silaha. Kulingana na Munich Merkur, Ukraini bado ina matumaini ya kupata mizinga ya kutosha ya Ujerumani kuunda brigedi maalum kwa shughuli za kukera na imekuwa ikizuia mizinga yake ya magharibi iliyobaki kwa miezi kadhaa. Jeshi la Urusi awali lilichapisha video nyingi zikionyesha mizinga ya Ujerumani ikiharibiwa kwa ndege zisizo na rubani za kamikaze au hata kukamatwa na wanajeshi wa Urusi baada ya kutelekezwa na wafanyakazi wao. Kundi la hivi karibuni la silaha pia lilikuwa na mifumo miwili ya ulinzi wa anga ya IRIS-T, yani IRIS-T, na mifumo mitatu ya Marekani ya kurusha roketi nyingi, ambapo mwezi Mei waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius aliapa kuwa Ujerumani italipa shughuli za kuingiza mifumo iliyotengenezwa na Marekani nchini Ukraine. Ujerumani imeibuka kama mfadhili mmoja mkubwa wa pili wa kijeshi kwa Ukraini katika mzozo wote, ikielezwa imetumia takribani euro bilioni 10.2 ambazo ni sawa na dola bilioni 11.14 kwa kutoa silaha kwa ajili ya nchi hiyo kati ya Januari 2022 hadi Aprili 2024, ambapo pia kwa mujibu wa taasisi ya Kieri ya uchumi wa dunia, Ujerumani imesema takriban bilioni 28 ambazo ni sawa na dola bilioni 30.5 imeweza kuisaidia Ukraini sasa na hata kwa miaka ijayo.